Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama Mbunge, leo Februari 9 mwaka 2022 ametembelea makao makuu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU na kufanya kikao na menejimenti na watumishi wa taasisi hiyo. Akizungumza katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri ameagiza TAKUKURU kujikita zaidi katika kuzuia vitendo vya rushwa ili kuhakikisha fedha zinazotolewa na serikali zinafika na kutumika ipasavyo ili kuwaletea maendeleo wananchi.
Kiu yangu, ndugu zangu watumishi wa TAKUKURU, katika hiki kipindi ambacho mimi nitakuwa pamoja na nyie, ningefurahi sana, ningefurahi kweli kweli kuona kwa mujibu wa sheria tunatekeleza jukumu letu la kuzuia vitendo vya rushwa. Tukiweza kufanikiwa hapo, nitafurahi sana. Hakuna kazi itakayokuwa nzuri kama tutafanikiwa kuzuia, kuzuia, kuzuia. Kuzuia, ndugu zangu. Kwa sababu tusipofanikiwa kuzuia, madhara ya rushwa ni makubwa kuliko kuzuia rushwa isitendeke. Gharama za kuzuia ni ndogo kuliko gharama za kupambana rushwa imekwisha kutendeka. Mfano mwepesi tu, kwa sababu jukumu letu ni pamoja na kufanya investigation pale ambapo tuna matukio yanakuwa yametokea, na wakati mwingine wakati wa uchunguzi tunapaswa kuwasimamisha watu kazi, wasubiri uchunguzi ufanye nini, ukamilike. Unapowasimamisha watu kazi, wale watu bado wanaendelea kupata nini? Wanaendelea kupata mshahara. Na wanaposubiri uchunguzi ukamilike, bado wako kwenye wage bill ya serikali. Basi wanaitia hasara serikali kwa sababu hawana tija, hawachangii katika ujenzi wa taifa. Hapo tayari ndiyo tunasema kwamba ni haki ya mtuhumiwa, kabla hajawa mtuhumiwa lazima uchunguzi ufanye nini? Ukamilike. Hizo ni procedure. Lakini oneni tu kama tungeweza kuzuia pale ambapo watuhumiwa 100 wako kwenye uchunguzi, kwa sababu nilikuwa nasoma ile taarifa, tunazo kesi karibu kama 800 na kitu zinaendelea mahakamani. Kesi 800 na kitu, 800 na ngapi? 878. Hebu niambieni, hizo kesi 878 zina watuhumiwa wangapi? Kwa sababu kesi moja inaweza kuwa na watuhumiwa watano, nyingine hata 10. Halafu inawezekana ni watumishi wa serikali wenye vyeo na kada mbalimbali. Na ili kupisha uchunguzi ni lazima wakae wapi? Pembeni. Lakini kabla hawajatuhumiwa ni lazima waendelee kulipwa mishahara, na ni haki hiyo ya kiutumishi. Tunapoteza mabilioni mangapi ya fedha kuwalipa watu ambao hawashiriki katika uzalishaji wala ujenzi wa taifa. Na ndio maana nasema katika kipindi changu, katika watu ambao nitataka kuwaheshimu na kuhakikisha na wao wananiheshimu na tunamheshimu Mheshimiwa Rais na tunafanya kazi kwa karibu kutekeleza majukumu yetu, na nitapambana kuhakikisha mnakuwa katika mstari wa kuweza kutekeleza majukumu yenu, taifa hili na uchumi ukue, ni pamoja na nyie watumishi wa TAKUKURU.
Awali akimkaribisha Mheshimiwa Waziri, Naibu Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalele amemhakikishia Mheshimiwa Waziri kuwa TAKUKURU ipo tayari kushirikiana naye katika kufanikisha majukumu yake.
Waziri, kwa niaba ya management na watumishi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ninapenda kukuhakikishia kwamba sisi kama wana TAKUKURU tuko tayari na tutatoa ushirikiano wa kila namna katika kukuwezesha wewe kutekeleza majukumu yako hususan yanayohusu rushwa na utawala bora. Mheshimiwa, Kama ambavyo nimekueleza hapo awali, lengo la kuanzishwa kwa taasisi yetu ni kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Na tunachotamani kuona ni kwamba rushwa inatokomezwa, na katika kufanya hivyo tunatumia mbinu mbalimbali, lakini tukiongozwa na ile sheria namba 11 mwaka 2007. Mheshimiwa, sitatumia muda mwingi kueleza majukumu ya taasisi yetu kwa sababu tumesha kueleza pale tulipokutana na management, lakini pia sitatumia muda kueleza utendaji wa taasisi yetu kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita, kwa sababu niwaeleze tu watumishi wenzangu kwamba Mheshimiwa Waziri aliwasilisha taarifa ya utendaji kazi wa taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa mbele ya kamati ya Bunge ya Usemi siku ya Jumatatu. Kwa hiyo anaufahamu vizuri utendaji wa taasisi yetu kwa miezi 6 iliyopita.
Vilevile, Bibi Mwakalele ameishukuru serikali kwa jitihada inayofanya ili kuboresha mazingira ya utendaji kazi wa taasisi.
Lakini pia tulipokaa naye kama management tumemweleza baadhi ya changamoto ambazo sisi kama management tunaziona kuwa zinatukabili, pamoja na kutambua jitihada mbalimbali ambazo serikali imefanya kuiwezesha taasisi, ikiwa ni pamoja na kupata kibali cha wachunguzi wasaidizi 107 kuweza kuwa recategorize, ikiwa ni pamoja na kupata fedha za upandishwaji vyeo wa watumishi 782, ikiwa ni pamoja na posho zilizotolewa kwa viongozi, lakini ikiwa ni pamoja na fedha ambazo tumepata kwa ajili ya jengo la ujenzi wa makao makuu na fedha za ujenzi wa ofisi ya mkoa wa Kilimanjaro na wilaya nyingine 3. Tunatambua jitihada hizo na tunashukuru.
Akitoa neno na shukrani, mkurugenzi wa uzuiaji rushwa Bi Sabina Seja amesema.
Kushukuru kwa sababu leo umetupa nafasi ya kutusikiliza, lakini mbali na kutusikiliza umetupa matumaini makubwa sana katika hoja zote ambazo zimewasilishwa leo. Asante sana. Umetukumbusha kutimiza wajibu wetu, na Mheshimiwa Waziri umetukumbusha kwamba wajibu unakwenda na haki, na hayo yote tunayatarajia sana kutoka kwako, na matarajio hayo tumeyaona leo. Tunakushukuru sana kwa kutukumbusha hivyo, lakini umetupa moyo wa kutenda kazi kwa bidii ili nchi yetu isiweze kurudi nyuma, manake sasa hivi tuko katika hatua nzuri katika ile CPI, tusirudi nyuma katika vile vipimo vya hali ya rushwa kimataifa. Umetukumbusha kuwa katika maendeleo ya kiuchumi na katika miradi mingi inaendelea kuna uwezekano wa kushamiri vitendo vya rushwa, na umetukumbusha wajibu wetu mkubwa wa uzuiaji, na wimbo ambao sasa hivi wamemalizia kuzungumza kuyasema watumishi wakati unamalizia kuzungumza ni
Prevention, prevention, prevention.
Mheshimiwa Waziri, hapa huwa tuna kwaya ya TAKUKURU. Leo nadhani hawakupata nafasi ya kuonyesha umahiri wao kwa sababu ya muda, lakini tunataka vile vile ile kwaya yetu Mheshimiwa Waziri itakuja na wimbo wa kusisitiza. Na Mheshimiwa Waziri, umetusisitiza kufanya kazi na wadau, na sisi tunakuahidi tutafanya hilo kwa bidii na maarifa na weledi wa hali ya juu. Umetutaka kubadili mtazamo wetu na kufanya kazi kwa bidii kubwa na ari mpya ili mipango ya Tanzania ifanikiwe, na hiyo tuifanye kwa kuimarisha idara zetu, kazi zetu na mikakati yetu ili hayo yote yaweze kufanikiwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo hatuna la ziada. Tunakusihi tu uendelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.